Mimi naitwa Isaac Joseph Kopriano, ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Ni kweli leo tulikuwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya kesi ambayo nilifunguliwa na Erasto Sanare kwamba nimemchafua. La kwanza niendelee kusema tu sikumchafua. Sikumchafua na hukumu imetoka na tumekaa tukashauriana na mawakili wangu juu ya hukumu hiyo, na sisi tumekubaliana kukata rufaa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza na kupitia yale ambayo kimsingi yalitolewa na mahakama hiyo ya hakimu mkazi. Naheshimu, lakini kuna mambo ambayo kimsingi lazima tukae chini na kuyatafakari. Je, ni mambo ambayo kimsingi yalikuwa yanalenga yale ambayo mahususi yalikuwa pale. Kwa hiyo mimi niseme tumekaa na tunakata rufaa na nimezungumza na mawakili wangu tayari, tumeshakubaliana. Maybe Monday tutawasilisha nani yetu kwa ajili ya kukata rufaa. Kikubwa alikuwa ananilalamikia kwamba nimemdhalilisha, na mimi binafsi niseme sikumdhalilisha, bado naendelea kusimamia msimamo wangu, sikumdhalilisha kwa sababu hata kwenye kesi yangu ya msingi kuna maeneo ambayo niliyataja. Mimi nilivyokwenda pale alinishtaki kama Isaac Joseph, lakini pale sikwenda kama Isaac Joseph, nilikwenda kama mwenyekiti wa halmashauri kuangalia eneo hilo, na ni kweli nilikuta baadhi kuna mambo ambayo hayakukaa sawa na nimewasilisha mahakamani na sikusikia mahakama ikizungumzia hiyo ushahidi wowote ambao tumewasilisha sisi, isipokuwa nilisikia yale ambayo yaliwasilishwa na upande mmoja. Yale yote ambayo kimsingi sisi tuliwasilisha kama ushahidi, hakuna hata kimoja ambayo kimezungumzwa kwenye hukumu hiyo ambayo tulioipokea leo. Kwa hiyo nafikiri Mahakama Kuu tutakapata rufaa tutapata nafasi ya tafsiri sahihi juu ya hicho anachokilalamikia kwamba sisi tumemdhalilisha kwenye nilipokuwa natimiza wajibu wangu. Shukuru mwandishi, kwanza pale mimi nilikwenda baada ya malalamiko ya wananchi. Na kazi ya kiongozi yoyote pale unapopata fursa ya kuchaguliwa kiongozi ni kusimamia maslahi ya wananchi. Ieleweke. Na utasimamia maslahi ya wananchi wengi na wananchi mmoja mmoja. Nilichokwenda mimi pale ni kujiridhisha na eneo ambalo tuliuzia taasisi ya Nanina, ambayo Nanina tuliwapa eka 5 sisi kama halmashauri ya wilaya ya Monduli tuliwapa eka 5, lakini malalamiko yakawa mengi kwamba kuna eneo ambalo katika ile eka 5 tuliyompa kuna eneo lililoongezeka. Kwa hiyo tukataka sasa kujua ni kweli hichi kinachozungumziwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, tulikwenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukajadiliana na mkuu wa wilaya, na baadaye mkuu wa wilaya akanipa wataalamu wake, walinipa watu kutoka TAKUKURU, watu kutoka ofisi ya OCD na ofisi yake na ardhi. Tukaenda wote tukaangalia pale na wataalamu, tukakuta kuna eneo lililozidi. Kwa hiyo mimi nilitoa rai yangu kwamba kwa watu wote ambao wana maeneo Monduli, msijichukulie mamlaka ya kujiongezea eneo pasipo kupewa, kwa sababu jambo hilo litatafsiriwa kuwa ni uwizi. Huu si uwizi au ni uwizi. Kwa hiyo jambo hilo ambalo ndio hilo lilichukua, lakini ni jambo ambalo kimsingi nilitoa rai kwa sababu kimsingi ni kiongozi wa wilaya. Kwa hiyo maeneo mengi tunawapa wananchi, tunawapa wawekezaji kwamba mtu yoyote yule anaweza leo akafika mahali akiona jambo hili mtu hajafanyiwa kitu chochote, naye anaweza akajimegea. Na akifika wakati mimi ndawaleteni vitu vingi ambavyo kimsingi vitakavyoonyesha kwamba ni kweli huyu mtu amejiongezea eneo bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo nasema ni hilo tu ndio ambalo lilijitokeza na tukajiridhisha, tukakuta amejiongezea, basi tukazungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio lililotokea, na hilo sitaki kuingilia mahakama, naheshimu maamuzi ya mahakama kabisa, kwa sababu mimi ni kiongozi ndani ya serikali hii, naheshimu, lakini tutakwenda kukata rufaa ili kupata tafsiri kamili kwamba jambo hili limekaaje. Hiyo sisi wanasiasa tunasema hiyo mwandishi ni chombeza. Ni kweli huyu bwana ni mwanasiasa mwenzangu, na kila mwanasiasa ana ndoto. Kikubwa ninachokiona hapa ni siasa. Kikubwa ninachokiona hapa sio jambo lingine, ni siasa, na naona jambo hili kama limechukua sura ya kisiasa, lakini tutamwomba Mungu, tutaona huko mbele, lakini kwenye haki patasimama haki na Mungu atasimama upande wa haki.
Kwa majina naitwa Jonas Masiaya, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizoko chini yake.
Lakini pia ni wakili wa Isaac Joseph Copriano ambaye ameshtakiwa kwenye kesi ya madai namba 23 ya mwaka 2022 na Bwana Erasto Ole Sanare. Erasto Ole Sanare alimshtaki mteja wetu kwa madai kwamba alimdhalilisha kwa kauli aliyoitoa akiwa anatekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa halmashauri. Sasa tumesikiliza kesi hii kwa takriban wiki 2 na leo ilikuwa ni siku ya maamuzi na mahakama imetoa maamuzi na mahakama imekubaliana na hoja za mdai kwamba ni kweli amedhalilishwa na anapaswa kulipwa kwa sababu amepata madhara, na mahakama imeamuru alipwe shilingi milioni 200 kama alivyoomba na fedha zingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.